Hi guys, sasa nilikuwa nataka niwaambieni kinachoendelea so far. Ni hivi, 3 days ago, 3 days ago, kama nilivyojua tu, TCRA wame contact Meta, wanalalamikia akaunti yangu, wanasema akaunti yangu inavunja sheria za Tanzania. Okay? And kama nilivyojua tu watafanya hivyo. So na mimi ile juzi nilivyoweka tu zile post kwa na mimi nika contact my senator and my member of Congress, yani mbunge wangu, ni contact mbunge wangu na senator, sijui Kiswahili atakuwa nani, sijui, I don't know. Anyway, so nika contact member of Congress wa hapa Los Angeles, nika contact senators wangu wote wawili, nikawa contact. So uzuri hapa kumpata mbunge wako yani ni kitu cha dakika 2, ofisi yake inakucontact, unawapa shida yako. Nikawaambia akaunti yangu inakaribia kufungwa na government of Tanzania. Kama mnavyojua sasa hivi kuna matatizo Tanzania, so wanataka akaunti yangu ifungwe. Kwao wakawa contact Meta kujua kinachoendelea, na sasa sijajua bado hawajaniambia feedback iliyopo, lakini at least tayari na watetezi tayari. Lakini TCRA tayari wameshapeka malalamiko kwamba account inavunja sheria za Tanzania. Wamesema na yani kama napotosha watu, naandika habari za uongo, nafanya uchochezi and all this stuff, right? So kinachonisaidia so far ni kwamba mimi siko subject to sheria za Tanzania. Mi siishi Tanzania, kwa hiyo siko subject na sheria zao. Yani argument inayopelekwa na senators wangu ni kwamba kwa hiyo mtu anaishi Marekani au Marekani akiandika kitu kibaya kuhusu Tanzania atafungiwa account? No. Kwa hiyo kwa nini huyu afungiwe accounts? Mimi siko subject, mi siishi Tanzania, mi niko subject na sheria za Marekani. So kama account yangu haivunji sheria za Marekani, how come? Okay? Lakini ni hivi, niwaambieni, toka juzi TCRA yani ni kama imefungwa. Kazi waliokuwa nao sasa hivi TCRA ni kudili na akaunti yangu na X, na mtandao wa X. Yani kudili na vitu kwenye mtandao vinavyomharibia Samia Idi Amin Mama, inayomharibia image, inayoharibia CCM. Yani ndio kazi waliokuwa nayo sasa hivi TCRA na usalama wa taifa. Kwa hiyo yani hivi, yule waziri wa habari yule Jerry Silaa, sijui nani yule, hajalala toka juzi, yuko kwenye hot cake kwamba kazi inamshinda, kwa nini hii account haifungwi? Okay? Kwa hiyo nilikuwa nataka niwaambie ni kwamba ile post ya kwanza ambayo niliweka juzi ya kuandikia Meta, naombeni mka comment, yani comment ziwe nyingi zaidi, muwatag pia Instagram and all that, kuwaeleza yani kwamba hii account yani iko okay, sio account ya kufungwa hivyo yani. Alafu kingine, yani we have to be ready for anything kwa ajili ya hii account, kwa sababu sasa hivi yani account sasa hivi ndio nguvu yote ya CCM ni hii account yangu. Nguvu yote ya serikali ya Tanzania sasa hivi ni account. Kwa hiyo inabidi tuanze kwa contact CNN, yani big news I don't know, companies, ili kama account ikifungwa lazima ni find a way ili niweze kuongea na CNN na BBC and everything, ili habari ifike kwa Trump, ifike White House, ili niweze kuipata account back. Kwa sababu mwisho wa siku tukumbuke kitu kimoja, right? Hawa Meta mwisho wa siku ni wafanyabiashara, okay? Na wataona tayari X wamefungiwa Tanzania. Kwa hiyo TCRA wanavyowatishia kuwafungia, wataona wale wameshafungiwa. Meta ni wafanyabiashara, watafikiria tukubali kufungiwa nchi nzima kwa sababu ya hichi kiaccount kimoja, you know? Kwa hiyo wanaweza wakakubali kunifungia. So yani wakatafuta sababu nyingine ili kuwafurahisha. So lazima tu find a way tupate sauti ili account ikifungwa niweze kwenda kuongea CNN, niweze kwenda kuongea BBC, mpaka niweze kumfikia Trump. Trump nilivyokuwa simkubali. Lakini ndio hope.
Trump ndio hope ya mimi kuwa na hii account kuongea nachotaka, ndugu zangu. Trump na Elon. Sijui nitafanyaje. Huu udemocrat sijui uliberal sijui utani lakini ndio hivyo. Sasa inabidi yani ndio hivyo yani. Yani mwisho wa siku itabidi tufike sehemu tuhitaji msaada wa Trump kutusaidia kinachoendelea Tanzania in terms of free speech, in terms of demokrasia, in terms of yani hii yani kufungiwa account na serikali and everything. Kwa hiyo hivyo yani. Kwa hiyo tukaeni tayari, lakini kwa sasa naombeni mka comment kwenye hizo nani, kwenye ile post ya Meta niloandika, naombeni mka comment pale. Alafu kingine naomba mnaoniletea hizi habari sensitive, kwa sababu sawa, kwa sababu mnanirushia document then mnapotea hapo hapo, so nashindwa hata kuanza kuuliza maswali. Alafu mimi sio analyst, sio data analyst, yani mi naongea ongea tu hivyo yani, although I'm very smart and stuff, lakini yani sio mtu so naombeni mkiniletea habari yani mni spoon feed yani angalau mniambie hii inahusu hiki na hiki na hiki, angalia hii na hii na hii, hii ni hivi ni hivi, hivi ni hivi ni hivi. Kwa hiyo inakuwa pia rahisi kwangu kuipresent, kwa sababu nimeona juzi ile issue kina Bashite kununua viwanja niliharibu, kwa sababu pale kulikuwa kuna watu, kuna viongozi wengi sana pale, lakini mimi kwa sababu siwajui au viongozi wengine, yani nilimuona tu pale katibu wa rais, nikamuona na Bashite, ndio nikaja nikaandika. Kumbe kwa kuna watu wengi ambao ningeweza kupresent ile post ikawa nzito zaidi. Sawa, kwa muwe mnanisaidia, yani mnanipa information kubwa zaidi. So guys, we gotta fight them, we gotta fight them, we gotta fight them. Nchi inaliwa na sasa hivi mtaelewa kwa nini huyu polisi mkuu anapiga wananchi, ananyanyasa wapinzani, anateka watu, anaua watu. Mtaelewa. Hela mama, hela, hela. Watu wanagawana hela za kodi, wanagawana ili walindane, ili tushindwe kupata demokrasia Tanzania, ili tushindwe kuweza kuchagua viongozi ambao sisi wananchi tunawataka. Na lazima tu fight. Tusipo fight ndio itaendelea kwa hivyo hivyo kwamba wabunge wa nchi, rais wa nchi anachaguliwa na watu wawili na watu watatu. No, nchi lazima irudi kwenye mikono ya wananchi kama ilivyo Kenya. Nchi lazima ije kwenye mikono ya wananchi. East Africa yani lazima tuwe liberated. Lazima na sisi wa Tanzania tuweze kuchagua viongozi. Hey, lazima tuweze kuitoa CCM au kuirudisha, tuweze kuweka chama chochote, tuweze kuweka mbunge wowote. Tusikubali. Ehe. No reforms, no elections.